Uwe mchawi, hakuna hospitali yoyote inaweza kukuondolea uchawi. Hakuna mganga yoyote anaweza kukuondolea uchawi. Ni Yesu peke yake. Hakuna. Uwe umefundishwa kuloga kabisa na paa. Hakuna elimu yoyote inaweza kuondoa. Ni Yesu tu ndio utafunguliwa, uchawi utaondoka. Naomba dada aje hapo, huyu dada. Njoo, njoo, njoo. Ewe, njoo, sawa. Nijakwambia. Okay. Sasa ulianza kwenda kwa waganga muda gani? Mwezi wa 7. Ulikuwa unaumwa nini? Maiki haiongei huku, wahudumu wako wapi? Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa kifua, shingoni kuna kitu kilikuwa kinanikaba.
Kinakukaba.
Mpaka sasa hivi maumivu yapo humu, nikitaka kumeza mate nashindwa, nataka kutokea puani.
Aha.
Na mwili unachoka tu, naishiwa nguvu.
Na mwili umechoka, unaishiwa nguvu.
Muda mwingine nakaa na hasira.
Unakuwa na hasira sana. Umeenda umepima hospitali kila kitu.
Nilienda hospitali ya Ifakara inaitwa St. Francis ya Rufaa.
Ehe.
Wamenipima, wameniambia ni vidonda vya tumbo. Wameniambia ni vidonda vya tumbo.
Walikuambia una vidonda vya tumbo?
Ndio.
Aha. Sawa. Kwa hiyo wakakupa dawa?
Walinipa dawa.
Kwa waganga ulikuwa unaenda kufanya nini?
Kwa waganga mume wangu ndo alinipeleka kwa waganga. Waganga wakaniambia una mapepo, ila si, toka nienda kwa waganga toka mwezi wa 7 walikuwa wananipa dawa za kunifukiza, Lakini sijawahi kudondoka hata siku moja.
Za kukufukiza. Hujawahi pepo kutoka, kudondoka, sema pepo halijawahi kutoka.
Haijawahi kutoka hata siku moja.
Kwa hiyo wamekupiga na chale hizi mwili mzima hivi.
Ndio.
Waganga hao.
Ndio.
Pole sana. Si unaona shetani anavyofanya, anavyodanganya watu. Unapigwa chale, ulikuwa mweupe, unang'aa vizuri, unapendeza, lakini unakung'undwa chale mpaka wanakuharibu mpaka mwili wako. Inua mikono yako juu. Umeshawahi kwenda kanisani hata siku moja? Ikawaje?
Nikampigia mama simu kutoka Tabora, nikamwambia mama, nimechoka kutembea kwa waganga, nataka niende kanisani. Mimi nilikuwa nasali kanisa la FPCT, akaniambia tafuta kanisa lako uende huko ukaanze kuombea. Nikaenda kwa mchungaji, kanisa ni askofu. Akaanza kuniombea, akaniambia kazana kwenye maombi, nikawa naenda kwenye maombi. Siku naenda kanisani ndo siku nilienda mapepo yalianza kunidondosha.
Ndio yalishaanza kuonekana.
Ndio.
Lakini hayakutoka au yalitoka?
Hayajatoka.
Hayatoka.
Ndio.
Kwa hiyo uliokoka?
Ndio.
Ulitubu ukaokoka?
Nilitubu alafu nikaanguka baadaye tulivyoanza ugomvi na mume wangu, nikaanguka nikawa siendi tena kanisa.
Mlianza tena ugomvi na mume wako? Ugomvi ulikuwa wa nini?
Mimi sijajua, yeye tu alinuna ndani ya miezi miwili kutoka mwezi wa 4 mpaka wa 5. Sasa mimi nikawa nakaa nalia tu na hasira nyumbani mbali. Ndio ugonjwa ulivyoanza kunipata.
Na Wasukuma warudigi nyumbani.
Ndio.
Ukiwa umeolewa, ukirudi nyumbani utaulizwa swali, kwa nini umekuja? Na kama unaenda uende na mume wako.
Ndio.
Ila kurudi wewe mwenyewe peke yako kwa taratibu za Wasukuma hakuna. Ukifika tu narudishiwa mlangoni.
Nikampigia baba yangu mkubwa simu, anakaa hapa Dar Kitunda shule. Nikampigia baba, mimi nataka nirudi nyumbani. Akamwambia hatutaki kumuona Koleta hapa nyumbani, akirudi labda aje na mume wake. Nikamwambia mama, mimi kama mtoto wako naomba ufike Morogoro. Mama kwa kweli mimi nilijitahidi nikamtumia nauli 60,000 na yeye akaongeza kidogo akaweza kufika sehemu.
Basi inua mikono yako juu. Uko tayari kupona? Uko tayari kupona? Sema Bwana Yesu, fumba macho.
Yesu.
Nakataa roho ya mauti iliyotumwa kwa ajili yangu, iliyotumwa kwa ajili yangu, Leo nakataa.
Nakataa roho ya mauti Kwa ajili yangu, iliyotumwa kwa ajili yangu. Leo nakataa.
Mapepo, mizimu ya ukoo wa baba yangu, uchawi ulioandaliwa kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu, leo hii narudisha.
Mapepo, mizimu ya ukoo wa baba yangu, uchawi kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu. Leo hii Narudisha.
Sema narudisha.
Narudisha.
Kila ugonjwa ulioko ndani ya mwili wangu, narudisha ulikotoka kwa jina la Yesu.
Kila ugonjwa ulioko ndani ya mwili wangu, narudisha ulikotoka Kwa jina la Yesu.
Nafuta kila agano kwa damu ya Yesu, mikataba niliyoingizwa na waganga, nafuta leo, nafuta leo.
Ninafuta kila agano kwa damu ya Yesu, mikataba niliyoingizwa na waganga, nafuta leo, Nafuta leo.
Nyamaza kimya. Moto! Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani uliomloga binti huyu? Wewe nani unayeua ndoa yake? Wewe nani? Wewe nani? Umetumwa na nani? Wewe nani? Wewe nani? Tunataka useme siri zako zote. Siri zako zote. Wewe nani? Siri zako ziko hapa mbele kanisani. Na Yesu yuko mahali hapa, unamuona. Wewe nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sema moja.
Moja.
Ongeza sauti, sema moja.
Moja.
Sema mbili.
Mbili.
Sema tatu.
Tatu.
Sema nne.
Nne.
Sema tano.
Tano.
Sema sita.
Sita.
Hatujamaliza hiyo saba. Tunataka tuambie. Usipotuambia tunamalizia saba. Wewe nani? Umetoka wapi? Na kuona ujue kwa nini umefanya uganga na uchawi kumloga mwanamke huyu. Kwa nini umefanya uganga na uchawi kumloga mwanamke huyu? Wewe bibi kizee unayetaka kuharibu sura ya binti huyu. Wewe unayetaka kuua ndoa ili kusudi ndani yako aolewe. Come on. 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 Shut up. Come on. Shut up. Come on. Shut up. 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 Come on. Nani wewe? Unani wewe? Unani wewe? Wewe ni nani? Utasema leo. Muhula wako umeisha. Dakika zako zimeisha. Masaa yako yameisha. Wewe ni nani? Unamwachia mwachii. Nasema unamwachia mwachii. Nasema unamwachia mwachii. Nasema unamwachia mwachii. Nasema unamwachia mwachii. Unamwachia mwachii. Mchawi mkubwa wewe uliologa maisha yake wewe. Wewe unayedanganishia na ugonjwa huku ana ugonjwa. Wewe unayedanganishia na kidonda vya tumbo huku ana vidonda vya tumbo. Wewe uliokamata koo, wewe uliokamata tumbo, wewe uliokamata ndoa, wewe uliokamata uchumi, wewe uliokamata, unani wewe? Utendakazi ongezekeni. Umetoka Usukumani? Umetoka Usukumani? Uko Morogoro? Wewe ni wa Morogoro? Wewe ni wa Mikumi? Wewe ni wa Tabora? Yombagashi. Wewe ni wa Tabora? Umejificha sana, lakini tunakupiga. Sema moja.
Moja.
Moja tu inatosha kwanza. Sema mbili.
Mbili.
Huo moto tunaoongeza huo mpaka utasema. Sema tatu.
Tatu.
Moto unazidi, moto unazidi, moto unazidi, moto unazidi. Sema nne.
Nne.
Huo moto unazidi, unazidi, unazidi. Sema tano.
Tano.
Sema sita.
Sita.
Moto umezidi. Moto umezidi. Sema saba.
Saba.
Mwinue tena. Hayupo hapa. Kafichwa huko Usukumani, sijui porini. Hamna mtu. Nyanga nyanga. Yesu ni Bwana. Sema amina kama unakubali.
Amen.
Yesu ni Bwana. Sema amina kama nakubali.
Amina.
Wajinga wanasema wanasukuma kanisani. Yale yasiyotaka kumjua Mungu ndio tabia zao. Unaondoka. Jamani, muda wetu hauruhusu. Huyu dada hayupo, tumuite. Anaitwa nani? Mweleta. Koleta.
Koleta.
Sema Koleta njoo.
Koleta njoo.
Sema Koleta njoo.
Koleta njoo.
Sema Koleta njoo.
Koleta
Sema Koleta njoo.
Koleta
Njoo. Sema njoo, toka shimoni. Toka shimoni. Toka shimoni. Njoo Koleta mwenyewe. Anarudi, anarudi, anarudi. Huyo hapo sasa. Mpe Yesu makofi, Koleta amerudi. Mpe Yesu makofi. Inua mikono juu. Sasa maji naye amleti siku hizi. Ngoja tumpe haya. Baba asante, naachilia upako mwingi, naachilia uweza, naachilia nguvu ndani ya maji haya. Yatakapopita ndani ya mwili wa dada huyu, yakaharibu kabisa ufalme wa giza. Kuanzia sasa asisikie tena kwenye koo lake kuuma wala tumbo lake, pakawe na uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru, na kila mmoja aseme amina.
Amen.
Haya, katumie maji haya.